Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, mfululizo wa kutazama vijana wachapakazi wenye tija. Mimi nitaga wakurugenzi ambao wao unaona kwenye umri mdogo. Zamani tulikuwa tunaamini wakurugenzi na vipara, wakurugenzi na vitambi, wakurugenzi ni watu wazima. Siku hizi wakurugenzi ni vijana sana. Jagina anakwenda kuwachimbua pale walipo na kuwaleta mbele ya macho yako uweze kuwatambua nini ambacho wanafanya. Mimi naitwa Jagi Boy Twarib Nasoro. Leo niko eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nakutana na mwanadada mchapakazi, mpambanaji, mbunifu ambaye amekuja na staili yake moja tamu sana ambayo inaweza kukusaidia wewe. Na wewe pengine kuna kitu unaweza ukakiona, aidha ukajifunza au ukaja kusaidiwa, kwa sababu tunasema kubwa tunaleta changamoto ama tunatatua changamoto ambazo zimetukabili kwenye maisha yetu. Karibu sana mtazamaji, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, kama ambavyo nimekuambia, niko eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam, nakutana na mwanamke jasiri, mpambanaji. Tunasema ni mwanadada ambaye ameangalia fursa ya usafi, anafahamika kama Evelyn Ulanga, kijana wa Kitanzania mpambanaji, amekuja na fursa yake na amepita pita vipi mpaka hapa alipofika, tutakwenda kujifunza. Mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Slogan ya vijana wa Jagina tunasemaga hongera na majukumu.
Asante.
Ulishawahi kupewa pole ya kazi?
Yeah.
Waga unaipokeaje?
Kawaida tu.
Kawaida. Mimi nakufundisha slogan. Mtu akikwambia pole na kazi, kataa.
Nikatae.
Yani anakufundisha uvivu. Unapewaje pole ya kazi? Pole unapewa labda unaumwa au una tatizo, lakini kwenye kazi unapewa hongera ya kazi ili uchape kazi uendelee kupata zaidi, si ndio? Kazi iendelee.
Okay.
Na kufahamu kama Evelyn, mkurugenzi kutoka kampuni inafahamika kama
Yeah. Anneline Cleaning Queen.
Anelin Cleaning Queen.
Cleaning Queen.
Sawa, tutakuja kuijua hiyo ilizaliwaje na ikoje, nafanya kazi vipi. Lakini kwa kuanza nataka nifahamu, au pengine mtazamaji anataka kufahamu historia yako kifupi. Wapi umezaliwa, makuzi yalikuwaje, elimu uliopita kidogo ilikuweje kuweje, kama kuna kitu cha kujifunza.
Mimi nimezaliwa Bukoba. Kipindi hicho babangu alikuwa anafanya kazi huko, lakini sio kwamba ni kwetu. Lakini baadaye tukaja tukahamia Chalinze, then Morogoro, ambao mpaka sasa hivi wazazi wangu wako Morogoro.
Morogoro. Wazazi walikuwa wanafanya kazi gani? Maana ukisikia tunahama zamani, kazi za kuhamahama zilikuwa aidha mashirika au nini, ilikuwaje? Yaani alikuwa anafanya kazi wapi?
Babangu alikuwa anafanya kazi benki.
Benki. Okay.
Lakini baadaye akaja kustaafu yuko Morogoro.
Morogoro. Na ndiko maisha yanakoendelea saizi wazazi.
Kwa ndio maisha yanapoendelea.
Sawa. Elimu yako katika kusoma soma, kuna changamoto zozote umepitia au mwenzetu umesoma ile kwamba haujawahi kupata changamoto la kwanza tu la saba, 1 to 4, 5 to 6, chuo, yani vile?
Yeah, mimi nilipitiliza tu, sikupata changamoto yoyote. Nilianza la kwanza Morogoro mpaka darasa la tatu, then la nne mpaka la saba nikahamia Dar es Salaam kwa mjomba wangu Kimara.
Yeah.
Then nilipomaliza darasa la saba nikarudi tena Morogoro, nikasoma form 1 mpaka form 4 Morogoro, Tushikamane. Then chuo nikaja kusomea huko Dar.
Pamoja na kwamba wanasema mzazi ya sasa baba alikuwa anafanya kazi benki na mlikuwa mkihamahama, kuna shughuli yoyote labda ya kibiashara au shughuli yoyote ambayo mlikuwa mnaifanya ya kifamilia?
Okay. Mamangu mimi alikuwa mfanya biashara wa vitu vidogo vidogo. Alikuwa anapika scones, alikuwa anapika chapati, alikuwa anapika vitumbua, keki. Yeah.
Na wakati unafanya hizo anafanya hizo shughuli, kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unakipata kutoka kwake unajifunza?
Kwa kipindi hiko nilikuwa sijajifunza chochote, lakini nilikuwa na pia nauza na mimi, kwa sababu muda mwingine yuko nyumbani ataniachia pale mimi niuze labda scones mpaka ziishe ndo narudi nyumbani. Vitumbua.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nilikipata zaidi nadhani ni bagia. Pia alikuwa anauza bagia kwa sababu mamangu pia ni kuachana na hizo biashara, mamangu pia ni analima.
Okay.
Analimaga kunde, yaani mboga mboga. Kwa hiyo zile kunde akawa analima na anapika bagia za kunde. So mimi nilipofika sekondari nikaona ni kama vile ni fursa kwangu. Na mimi nikawa napika asubuhi na nazo shule nilipokuwa sekondari.
Yeah.
Na nikawa nauza, basi najipatia hela zangu ndogo ndogo.
Na wakati sasa unauza hizo bagia za kunde mwenyewe kipindi cha sekondari, wakati unapata hizo hela, kuna kitu chochote ulikuwa unafanya binafsi ama labda ulikuwa unafanya tu ili mradi uonekane unafanya kashughuli fulani na una vihela? Yeah.
Hapana, hamna chochote ambacho nilichokuwa nafanya zaidi ya nikipata tu ile hela naitumia kwa ajili ya matumizi yangu madogo madogo, labda kula, shule, Nikiongezea ambayo amenipa mzazi na ile naongezea, au labda kununua chochote cha kwangu, labda cha mwilini, nguo, basi.
Mm. Mara baada ya hiyo sasa kuwa unauza hizo bagia katika elimu yako ya sekondari, unakumbuka pia kuna nini ulikuwa unakifanya, au labda kipindi uko shule kuna ujasiriamali wote ulikuwa unaufanya, au pengine hata chuo? Yeah.
Wakati naanza chuo nilikuwa nimeshaajiliwa, lakini pia nilikuwa nafanya shughuli ndogo ndogo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Wakati naanza chuo mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini baadaye ile ajira ikapotea, ikaisha. Kwa hiyo nikawa tu nasoma bila ajira.
Mm.
Lakini sasa nishazoea kuajiriwa, kwa hiyo nikashindwa ile kusoma bila kufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa kazi labda ikitokea promotion ya muda labda miezi mitatu, kile kipindi ambacho tumefunga shule kile chuo, naenda nafanya hiyo miezi mitatu au minne, then baada hapo narudi.
Mm. Okay, na hiyo ulifanya kwa muda gani hiyo kazi? Kwa miaka ama kwa miezi?
Ya promotion. Promotion ni kwa miaka, kwa sababu zile zinakuja na kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo siku zikiipata, hata kama niko chuo nafanya, kwa sababu chuo mimi nilikuwa naingia masomo ya jioni.
Mm. Ndio.
Nilikuwa sisomi asubuhi kwa sababu mishe zangu ziendelee.
Okay. Na hiyo hela ulikuwa ukiipata kuna kitu ulikuwa una focus kukifanyia au ndio ilikuwa tu kwa ajili ya kuendesha maisha siku hiyo?
Kwa ajili ya kuendesha tu maisha.
Kwa hiyo hukuwa una fikra kwamba mimi nitakuja kuwa labda mjasiriamali hivi au labda hii hela nikipata natengeneza kama mtaji, kwa napeleka tu kwenye matumizi yako binafsi. Natamani kujua spirit ya ujasiriamali ilikujeje kujeje, ni kwamba sasa mimi naamua kuwa mjasiriamali.
Ujasiriamali mimi nilianza before sijaanza chuo.
Mm.
Kwa sababu chuo nimeanza tayari dadangu mimi alikuwa na mgahawa. Nilipomaliza tu shule Morogoro nikaja Dar es Salaam.
Mm.
Wakati nasubiria matokeo nikawa namsaidia kazi pale.
Mm.
Kwa hiyo spirit ilianzia pale.
Mm.
Naona dadangu anapata hela kwa kazi ambayo kajiajiri mwenyewe. Hakuna mtu ambaye sijui anamwambia hiki wala kile, ni yeye tu na wafanyakazi wake. Kwa hiyo spirit ilianzia hapo.
Mm. Sure.
Lakini sikujua naanza vipi.
Mm.
Umeona? So kuna baadhi ya watu wakaniambia, Eve utasoma kweli wewe? Nikasema mimi nitasoma, lakini kwanza ngoja kwanza nitafute hela.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kutafuta hela yenyewe ndo nikaajiriwa. Wenzangu walivyoanza chuo, mimi sikuanza chuo kwa sababu nilipewa hela na mzazi.
Mm.
Mzazi hakutaka mimi niwe mfanyabiashara. Alitaka mimi niwe aidha mwalimu au nesi. Sana sana mwalimu.
Mm.
Alikuwa akiamini kwamba nikiwa mwalimu nitapata ajira haraka haraka.
Mm.
Lakini mimi aliponipa ile hela kiukweli sikufanikiwa kwenda. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa Morogoro, mimi nilikuwa Dar es Salaam na dada yangu.
Mm. Mm.
Mimi nilitamani niwe mfanyabiashara siku moja. Kwa hiyo nikaona bora niajiriwe, nipate kitu chochote cha kunifanya mimi niweze kufikia ndoto zangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo manake nikaanza kufanya biashara, ambapo biashara yangu ya kwanza ilifanana na ile ya dada yangu.
Mm.
Nilifungua pia ki restaurant, nikawa nafanya hapa hapa Makumbusho.
Ilikuwa wapi hapo? Makumbusho. Sasa.
Lakini haikudumu muda mrefu kwa sababu wafanyakazi ambao nilikuwa nimewaajiri ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa dada yangu.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wana uzoefu mkubwa, afu pia yani walikuwa ni wajeuri, unaweza ukashangaa chakula kimeisha, umerudi kazini, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Umerudi kazini chakula kimeisha lakini hela hakuna.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naongea tu na mama yangu, nikawa namwambia, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mjasiriamali na yeye akasema, mwanangu, hakuna biashara ambayo haina faida.
Mm.
Kama unaona kabisa unatumia hela yako kuendesha biashara siku zote, ni bora ufunge uendelee na kitu ambacho unakifanya.
Mm.
Ya kipindi hiko nilikuwa nafanya kazi, lakini pia nilikuwa naanza sasa kusoma.
Mm.
Nilianza na kompyuta kwanza.
Okay.
Akaniambia bora uendelee. Basi mimi nikafunga ile frame na kodi nikaiacha, nikaendelea zangu kufanya kazi.
Mm. Kwa hiyo baada ya kufunga ukaamua bora ufanye kazi tu, uachane na masomo.
Nikaona bora nifanye kazi tu kwa sababu nikaona ni hasara, nalipia tu kodi, afu faida sipati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaahidi nikasema mimi sitakuja tena kufanya kazi ya kufungua frame. Nitafanya tu online, nitauza tu mwenyewe basi.
Mm. Kwa hiyo ukawa unapika.
Nikaachana nayo kabisa.
Mm.
Nikawa nafanya tu kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa nafanya kazi nikaona biashara nyingine, nikawa nauza mashuka.
Mashuka.
Ambapo mashuka nikawa nayo mwenyewe nyumbani nawauzia watu. Na posti, nawafuata watu mtaani, nawauzia hiyo.
Ndio. Kwa hiyo ulibadilisha biashara kutoka kwenye masuala ya restaurant, ukaona bora uchukue mashuka ambayo uliyauza online.
Mashuka Niliyauza online.
Kwa muda gani na alikupa faida yoyote?
Hayakuchukua muda mrefu sana na hayakunipa faida sana kwa sababu kipindi hiko nilikuwa nasoma chuo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa baadaye, baada ya chuo kumalizika, nikaajiriwa tena sehemu nyingine.
Mm. Yeah.
Nilipoajiriwa sehemu nyingine, hiyo kazi nilikuwa naifanya nilikuwa nachukua muda wangu mwingi, kwa hiyo nikawa sina muda ule wa kutembeza mashuka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaiacha, nikaendelea na kazi
Mm. Kwa hiyo ukawa umeajiri na ajira yako.
na ajira yangu.
Kwa muda gani ulikaa kwenye ajira na baada hapo kilitokea nini?
Kwenye ajira nilikaa kama miaka 3.
Miaka 3 ya kwenye ajira ambayo ni mwaka gani na mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2019 hadi 2021.
Yeah. Sawa.
Na wakati umekaa kwenye hiyo ajira, kuna kitu, kwa sababu unasema ulikuwa unatamani kuwa mjasiriamali, kuna kitu chochote ulikuwa unatengeneza kama chanzo ama kama nguzo au msingi wa kuanzisha huo ujasiriamali ulikuwa unautaka, au ndio ulikuwa unafanya tu ukiamini kuna siku utakuja ujasiriamali, lakini sijui ni ujasiriamali gani?
Nilikuwa sijui kwa kweli siku gani.
Mm.
Lakini kutokana na changamoto za maisha za hapa na pale, nikaona baada ya msiba, kwa sababu nilifiwaga na kakangu ambaye tunafatana, kwa hiyo ndo nilihisi kama hapa naona ni wakati sahihi wa mimi kufanya kitu.
Mm. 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 Ndio.
Kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimeajiriwa, nilivyoajiriwa kazi ikaisha. Ilivyoisha nikawa na maisha magumu sana. Kwa sasa nikajiuliza, sasa hivi kakaangu amefariki. Hivi kwa mfano labda nikifukuzwa kazi nitaishije?
Mm.
Nitarudi Morogoro? Hapana. Kwa hiyo nikatamani nifanye kitu ambacho kitakuwa kinaniingizia mimi kipato, ambacho yani sitowaza kuhusu kesho.
Mm.
Si unajua ajira zenyewe hizi za siku hizi.
Ndio.
Leo upo kazini, kesho kutwa unaambiwa haupo.
Mm.
Kwa hiyo nikatamani hivyo. Kwa hivyo fika mwaka 2021, 2020 tuseme, mwishoni kabisa, mimi na rafiki yangu ambaye tunashare biashara hapa, tulikuwa tunasoma chuo, ndo tulipokutana huko.
Mm. Mm.
Tulipomaliza shule tumemaliza mwaka 2019.
Mm.
Akaondoka. Tulikuwa tunakaa wote, alikuwa anakaa kwangu. Yeye kwao ni Mbezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mbezi ni mbali sana, kwa hiyo ilibidi akae Makumbusho na mimi ili aweze kuwahi chuo.
Mm.
Lakini chuo tu kilivyoisha akarudi Mbezi, ambao mwaka 2019. 2020 mwishoni nikamuita.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi natamani tufanye kitu. Umeona? Akaniambia kitu gani? Akaniambia ni kwanza before sijamwambia hii idea ya biashara nilipataje.
Mm.
Mimi nilikuwa busy sana na kazi.
Mhm.
Yaani unaweza kushangaa wiki nzima naenda kazini, sipumziki, au ikitokea napumzika.
Mm.
Kwa ule muda wa kufua nikawa naukosa. Kwa hiyo ikiwa labda nikipata off siku ya Jumapili tu natamani nilale nipumzike.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikamuita, kuna muda akawa anakuja ananifulia, muda mwingine ananifanyia usafi, umeona? Kwa sasa nikaona ile kama vile ni fursa, nikasema hichi kitu mbona ni kizuri kukiamua. Kwa sababu hiyo kazi ambayo nilikuwa naifanya ilinifundisha pia vitu vingi, lakini mimi nimesomea masuala ya biashara.
Mm.
Umeona? Nikawa najua vitu vingi. Kwa hiyo nikawa natamani kile kitu ambacho nimekisomea nikifanyie kazi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikasema hii ni fursa, ngoja nijaribu kumshirikisha mwenzangu ambaye nilisoma naye chuo, tunaitakaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamuita, nikamwambia bwana, mimi naona kwa nini tusifanye biashara hii? Nikamwambia tufanye biashara ya usafi ambao tutakuwa tunasafisha majumba ya watu huko, tutakuwa tunasafisha makochi, tutakuwa tunasafisha mazulia.
Mm.
Kipindi hiko namwambia hivyo, hatujajua kila mtu nani atakayetoa mtaji.
Ndio.
Umeona? Na nilikuwa nimemkurupusha tu.
Ndio.
Kwa hiyo tuliongea usiku mzima siku hiyo nakumbuka. Basi akasema hii ni idea nzuri sana, yani aliipenda kuliko hata mimi nilivyoipenda.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia sasa, nikamwambia basi tu mwakani, kwa sababu kama mwezi wa 11 wakati nampa idea yangu. Nikamwambia basi mwakani tutaianza. Akaniambia hapana, itabidi tuanze leo leo sasa hivi. Tuanze process.
Huh?
Yes.
Mhm.
Nikamwambia hey, tuanze process gani? Akasema sasa tutafute mtu wa branding, mtu wa graphic.
Yes.
Kweli tukatafuta na jina usiku huo huo. Ndio tukaunganisha majina yetu.
Mm.
Yeye anaitwa Anna, mimi naitwa Evelyn. Ndio tukasema Annelyn Cleaning Queen.
Okay. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, bado unaitazama Jagina na nimekwambia niko eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam kwa mjasiriamali mchapakazi, mwanamke jasiri ambaye ameamua kuangalia fursa kwenye upande wa usafi. Umetazama jinsi ambavyo amezungumza ndugu yetu Evelyn, jinsi ambavyo ametoka, historia yake ilivyo, vitu gani alijihusisha, akaajiriwa, mwisho wa siku akapata idea ya usafi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni muhanga. Afanya kazi wiki nzima, Jumapili anapumzika, Jumapili yenyewe anajikuta anatakiwa kupumzika, alale mwili upumzike, lakini pia anahitaji kufanya masuala ya usafi. Anamuita mtu amfanyie usafi, lakini baadaye akatransform. Umeona akili sasa hapo tunaposemaga changamoto kuigeuza kuwa fursa. Changamoto ilikuwa kwake, kwa hiyo akaamua kutransform changamoto yake kuigeuza kuwa fursa imletee chochote. Akamshirikisha rafiki yake. Rafiki yake huyu naye akatoa idea kwamba ikiwezekana tuanze sasa, na hapo ndipo alipoanza. Siku zote tukiwaga na wazo, ishu inaanzia kwenye kulisimamia hilo wazo na kuijenga, ama wazungu wanasema kuibuild up, mpaka inakuja kuwa kubwa, mwisho wa siku inaleta tija kwenye jamii. Ilikuwaje kwa ndugu yetu Evelyn, jinsi alivyoweza kupambana yeye na rafiki yake Anna, ili waweze sasa kuhakikisha kwamba kampuni yao ya Annelyn inaweza kufika mbali zaidi. Ndugu yangu, sasa hapo ikaweje? Kwa sababu ushapata wazo, ushamshirikisha rafiki yako, anakwambia sawa, tunaanza usiku huu huu. Wewe ulikuwa unasubiri kesho, yeye anaanza usiku, tena usiku wa manane, si umenielewa? Usiku huu huu. Ulibebaje hilo wazo? Unasema ndo mkaamua kulianza Mlianzaje anzaje? Kwa sababu unasema mlikuwa mjui nani anatoa mtaji. Tamani kufahamu ilikuwaje hapa.
Sisi tulichukulia very simple, tukasema usafi. Kwani usafi unataka nini? Fagio, umeona? Kwa hiyo hatukuanza na ule mtaji, lakini sisi tulianza na nguvu ya branding. Kwa sababu sisi tumesomea marketing, kwa hiyo tunaelewa nguvu ya branding ikoje.
Yeah.
Hatukuwa na mtaji wowote, lakini ile branding ikatufanya sisi tuonekane wakubwa kuliko tulivyo ndani. Kwa hiyo tuliajiri tu vijana wawili kwa sababu wote tulikuwa tunafanya kazi. 2021 hiyo mwezi wa kwanza bado mimi nafanya kazi. Tukaajiri vijana wawili ambao vijana wawili tukawa tunawaagiza waende wakafanya usafi sehemu ambayo sisi tunatafuta. Na mimi niliona nimshirikishe mwenzangu, nisifanye mimi peke yangu kwa sababu mimi niko busy na kazi. Kwa hiyo utakuta labda sasa napata wapi muda wa kusema labda yani nani ambaye atakayenisaidia kutafuta wateja? Umeona? Kwa sababu idea nilikuwa nayo kila kitu na wateja nitapata wapi nilikuwa najua. Ila sasa nikasema nitapata wapi mwenzangu ambaye atakayenisaidia kutafuta wateja kwa muda huo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikaona nimshirikishe mwenzangu. Kwa uzuri mwenzangu akaitikia vizuri na tukalifanyia kazi usiku ule ule. Kwa hiyo tukatafuta mtu wa branding akawa anatutengenezea matangazo.
Yeah.
Tukawa mimi nikafungua Instagram account ya biashara nikawa na post. Lakini kwa muda huo tukawa tupate wateja wa Instagram. Tulikuwa tunapata wateja kupitia WhatsApp status.
Status, yeah.
Yes, tunaposti, tunafanya usafi zile branding tunazopewa labda na yule photographic, tukiposti mtu anaona anatupigia simu. Akitupigia simu tunaagiza vijana wetu wanaenda, si labda usafi labda au mtu anataka kufuriwa Kigamboni, tunamuelekeza, anaenda anafua, anampa hela hivyo.
Yeah. Na iliendaendaje hiyo baadaye mpaka kuja kuitransform sasa katika ukubwa, kwa sababu kipindi mnaanza mlikuwa na ofisi WhatsApp. Sasa hivi naona kuna ofisi kabisa eneo lipo. Ilikuwaje kuwaje mpaka mkaitransform sasa kutoka kwenye udogo kuipa nguvu mpaka inakuwa kubwa?
Ilichukua miezi miwili, tulifanya kwa mtindo huo kwa miezi miwili. Lakini changamoto ilikuwa kutokana na ukubwa ule ambao tunajitangaza, watu walijua tuna ofisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuuliza ofisi yenu iko wapi? Mtu unashindwa hata kumwambia ofisi yangu iko wapi. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inatukosesha confidence.
Ofisi mguu.
Umeona? Mnafulia mashine una mikono. Kipindi hiko sisi tunafulia na mikono, ambao tunamtuma mtu anaenda, anafua, anarudi.
Ndio. Yeah.
Umeona? So changamoto ilikuja, kuna kipindi kuna mteja alitupigia simu, mkaka, anataka mtu aende akafue. Hiyo pia ilikuwa changamoto kubwa sana. Tukamwagiza kijana wetu, maana kuna kijana wa kiume na wa kike. Tukamwagiza kijana wa kiume akaenda. Alipofika kule akasema hapana, mimi siwezi kufuliwa na kijana wa kiume.
Oh.
Siwezi kufuliwa na kijana wa kiume. Mimi hapa niko na wapangaji, waje waone kijana wa kiume anakuja ananifulia.
Kwa nini?
Akampa nauli, akaambia mlete wa kike.
Ikaweje sasa? Manake nyinyi vijana wenu wote wa kiume.
Tuko na wa kike na wa kiume.
Okay.
Lakini siku hiyo wa kike alikuwa sehemu nyingine, wa kiume alikuwa sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona ni changamoto, lakini kesho yake kaenda yule wa kike. Lakini changamoto nyingine unakuta labda mfanyakazi unampa namba kwa mteja aende, wanaoishia tu kuongea kwenye simu, anashindwa kufika eneo husika. Labda mimi sijamuona au sijui nini, unajua ile.
Yeah.
Au labda tunampigia mfanyakazi saa 1 atakuwa kwa mteja, yeye ajikuta saa 4 ndo kafika kule.
Kachelewa.
Kachelewa. Kwa sasa uzuri mimi wakati nafanya kazi nilikuwa nafanya saving, mimi ni mfanyaji saving mzuri sana.
Ndio ukaona.
Kwa hiyo nilisave, lakini rafiki yangu hakujua kama nilikuwa na pesa. So mimi baada ya kuona zile changamoto kwa miezi miwili niliona bora hii hela nilokuwa nayo nikafanyeje, tufungue frame. Hakujua kama kuna hela, kwa hiyo akaniambia tusifanye kwa haraka, hem tusubiri kwanza, umeona. Nikasema hapana, na hebu tujaribu kufanya hichi kitu kwa sababu nimeona hii biashara ni nzuri sana itakuja kutulipa. Kwa sababu sisi tumeanza hiyo biashara tukapo hatujui chochote kinachoendelea, lakini kwa jinsi tulivyokuwa tunapost vile, watu wengi wakawa wanatupa hongera. Na sisi tulivyoanza tulianza tu tukanunua uniform, tukavaa, tukawa na wafanyakazi hao wawili na sisi wenyewe wawili, tukapiga photoshoot, tukawa tunapost. Kwa hiyo tukapewa hongera sana. Kwa hiyo tukaona kumbe hii biashara ni nzuri, watu wameitikia vizuri. Basi mimi nikaona hii opportunity itatusaidia. Kwa hiyo nikaamua nichukue hela zangu kuanzisha ile biashara sasa ile rasmi ambayo ni serious.
Kwamba sasa naingiza miguu yangu yote miwili kwenye huu mchongo.
Yote.
Yeah.
So mwenzangu yeye kwa kipindi hiko bado hajajiandaa, lakini nikasema kwa sababu unafanya kazi utakuwa unawe unafanyaje, unaweka mpaka nitakapofikia mimi nilichokiweka. Kwa hivyo hivyo akiwa akipokea mshahara naweka yote mpaka afikie ambapo mimi nimeiweka.
Kwa kuanza, wakati mnaanza na mnatoka sasa kwenye ile kutumia mikono ya kawaida kwenda kuanzisha ofisi, kutoka kwenye ofisi mguu kwenda kwenye frame, mlianza na kitu kipi? Unakumbuka mlinunua nini nini vya haraka haraka, na mlikuwa na wafanyakazi wangapi na saizi mko wangapi? Nataka nione transformation yenu. Mlianza na nini na mkaweza kukua?
Wafanyakazi walikuwa wale wale wawili kwa sababu sisi bado tulikuwa tumeajiriwa, lakini kwa kuanza tulipofungua tulichukua likizo kidogo kama ya wiki moja ili kuweza kuona biashara inaendaje.
Yeah. Ndio.
Tuligawa vipeperushi mtaani, makumbusho yote tuligawa vipeperushi kuwatangazia watu. Kwa hiyo tulianza kununua mashine na dryer. Ingawa bahati mbaya hizo mashine tulizozinunua zote zikawa mbovu. Kwa hiyo sasa ikabidi tuwe na frame, lakini watu wako humo ndani wanafua kwa mikono.
Ila mashine geresha.
Yeah.
Safi. Akili mjini inaitwa hiyo. Ilikuwaje mkanunua mashine mbovu? Mlikuwa mjajua au hamna mtaalamu?
Tulinunua used kwa sababu sisi ile biashara hii ambayo tumeanza nayo, kwanza sisi tulikuwa tunafanya usafi, lakini wakati tulipoanza mimi nikaambia kitu ambacho nimeona kimekubalika sana ni laundry, kufua. Kwa hiyo masuala ya usafi mtu achane nayo kwanza, kwa sababu hatuna vile vifaa ambavyo vizuri vya kusema kwamba tunaweza kaenda kwa mteja tukamfanyia usafi.
Yeah.
Kwa hiyo tukaamua tuanze na laundry peke yake. Kwa hiyo tukanunua hizo mashine, lakini mashine ndio bahati mbaya zikawa mbovu na tulinunua used. Hatukuwa na uzoefu wowote wa hii kazi wa biashara ya laundry, sijawahi kufanya wala sikutegemea kama nitafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata mashine ambazo ni mbovu. Lakini kwenye kwenda kwenda nikawa nafikiria nifanyeje? Nikasema basi ngoja ninunue mashine mpya. Wakati mwanzoni zile mashine ambazo ni used zilikuwa ni bei zaidi kuliko hiyo mpya. Wakawa wananiambia mashine used ndo nzuri, heavy duty, sijui nini. Nimenunua mashine gharama, lakini zilifanyaje, ziliharibika. Kwa hiyo baadaye nikatafuta tena hela nikanunua mashine ambayo ni mpya. Ambapo kwa maana sisi tukaanza na mashine ambayo ni mpya ni moja na dryer moja. Yeah, ndo tulipoanzia hapo.
Sasa kwa ukubwa gani sasa hivi umefikia kutokea pale ulipotoka wakati unaanza? Unakumbuka ulianza na mashine moja, sasa hivi at least sasa naona ziko nyingi, sio?
Yeah.
Wafanyakazi wawili sasa hivi wako ngapi?
Sasa hivi tunafanya kazi kama watano.
Watano. Unataraji kuongeza
Hapana, kwa sasa hivi hapana.
mpaka baadaye baadaye?
Mpaka baadaye baadaye.
Okay. Kwa hiyo tukizungumzia sasa kampuni, shughuli halisi inazofanya hivi sasa, ni mtu akija sasa anapata huduma gani? Maana wanasema uliamua kuachana na mchongo wa usafi kwanza uende kwenye kufua. Bado umerudisha kwenye usafi, umerudi au umeishia huko huko?
Baada kama mwaka mmoja na nusu tulirudisha usafi.
Sawa sawa.
Tukanunua vifaa vya usafi ambavyo ni vifaa ambavyo ni vya kisasa ambavyo unaweza kufanyia usafi popote pale.
Okay. Kwa hiyo ufuaji ni hapa, usafi ni huko kunakohitajika, ambao kama sasa ninavyozungumza na maana kuna timu imeshaenda kwenye masuala ya usafi.
Ufuaji ni hapa. Hapana, sisi wenyewe tunaenda.
Mnaenda ninyi wenyewe.
Anabaki tu mtu mmoja, mwingine tunaenda.
Okay. Vipi kitokea mtu anahitaji kufanyia usafi na at the same time anahitaji kufua? Au yeye ndo anashughulikia masuala ya kufua?
Mmoja anabaki hapa. Ya hapa. Lakini huko nje tunapoenda tunaongeza nguvu kazi.
Okay. Pamoja na hizi kazi unazofanya, by the way, hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Kuna changamoto za kawaida ambazo kila siku mfanya biashara yoyote ama mjasiriamali yoyote mchapakazi anakutana nazo, na kuna zile ambazo inaweza ikawa hii ni kwa sababu yangu tu. Si umeelewa? Sasa hivi mtu akisema labda kwa mfano unapewa nafasi, mtu anataka kuweka mtaji ufikie kwenye yale malengo uliofikia, kipi kikiondoka unahisi kampuni yenu itakuwa imefika mbali sana?
Changamoto ambayo inatuchanganya kwa hii biashara ya laundry, kwanza mafundi. Mafundi Tanzania sio wengi kabisa. Yaani wako wachache. Unaweza ukashangaa mashine ikaharibika hapo ukamuita fundi mwezi mzima asije. Kwa at least
Kwa mafundi wa kutengeneza mashine za kufulia ni wachache.
ya mashine pamoja na pasi.
Okay.
Yaani fundi mmoja tu ndo, yaani huyo akiwa yupo pasi itengenezwe.
Kwa kuna mchongo hapo, ina maana mwanangu, dili hiyo tuanze kujifunza kutengeneza mashine za kufulia zikiharibika. Mchongo, dada anasema mafundi hamna, wako wachache tu. Mchongo wapo, mjifunze. Aha, changamoto nyingine?
Changamoto nyingine umeme. Wakati unaanza hii biashara, wakati tunaanza, tulikuwa hatujui ni kitu gani ambacho kitaweza kubeba mashine zetu. Sisi tulijua ni umeme tu wa kawaida. Kwa hiyo tulisumbuka sana. Unaweza ukashangaa umewasha tu mashine umeme umetrip au umetempa.
Oh.
Kwa hiyo ukitempa mpaka uende TANESCO utoe taarifa. Kwa hiyo mpaka kesho yake ndio umeme uje. Lakini kutokana na kwenda kwenda kuulizia ulizia kufanya utafiti, tukapata kitu ambacho kinaweza kufiti mashine zetu.
Okay. Sawa sawa. Unatamani kujiona wapi na kampuni pamoja na wewe na mwenzio ambaye unashare naye?
Mimi natamani tuwe na branch nyingi nyingi kwa sababu huduma yetu watu wengi wanaipenda, wanaipokea vizuri, wanatamani iwafikie huko walipo.
Yeah.
Kwa hiyo natamani baada ya miaka miwili tuwe na branch kama mbili au tatu ili tuweze kuwafikia na wengine na kipato kiweze kuongezeka.
Hapa hapa Dar es Salaam ama hata nje ya Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi kwanza kwa hapa pa Dar es Salaam.
Dar es Salaam kwanza.
Kwa sababu mafundi nishakwambia ni wachache. Kwa hiyo ukienda kufungua huko mkoani, wengi ambao wako mkoani mafundi wanakuja kuwafuata huko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwa hapa hapa kwanza Dar es Salaam.
Yeah. Mimi nikushukuru sana na nimefurahi kuzungumza na wewe na nimejifunza kitu hapa. Kikubwa umeniondoa na dili, mimi naondoka naenda kuzungumza na wanangu leo. Kumbe mafundi wa kutengeneza mashine za Fulia nguo ni wachache sana Tanzania.
Kweli, wachache.
Sawa, hiyo ni mchongo nimeubeba. Uzuri wa Jagina, ukiondoka unaondoka na mchongo, anasema. Nini unashauri kwa kijana anayekutazama hivi sasa, awe wa kiume au wa kike, anayetamani kufikia kwenye mafanikio fulani au anayetamani kuanza jambo?
Mimi kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba biashara inahitaji uvumilivu sana. Yaani ukiwa unafanya biashara na kutaka biashara yako ifike mbali, ni lazima kwanza uachane na vitu vingi sana. Kama ulikuwa una marafiki wengi wa kuspendi nao, sijui maisha, ulikuwa uachane nao. Kama ulikuwa unafanya matumizi mengi, uachane nayo. Yaani wewe akili yako yote unaweka kwenye biashara. Hela yako yote unaipata unaipeka kwenye biashara. Yaani biashara unaikuza kupitia pesa yako wewe. Kwa sababu mwanzoni biashara haijikuzi, wewe ndio unaikuza.
Sure.
Yeah. Yaani mpaka ifikie hatua biashara inajilipa, sisi ilichukua kama miaka 2 hivi.
Wow.
Kwa hiyo tulijitahidi sana kuacha vitu vyote na kufocus na biashara.
Sawa sawa. Kwa hiyo inatakiwa mtu ambaye sawa sawa.
Biashara inataka investment.
Bwana, mimi nashukuru sana na hongera sana kwa hiki unakifanya. Mtazamaji, mimi nikushukuru pia. Nilikuwa na Evelyn, tumezungumza vitu vingi sana. Huyu ni mmoja kati ya wakurugenzi ambayo wanaunda inafahamika kama Anlene Cleaning Queen. Wamezungumzia queen pale, yeye ni malkia. Wao unajua wao wenyewe ni kina malkia wawili. Kule kwetu Caribbean tunaitaga the Empress, si unanielewa? Jagina nafunga hapa kwa siku ya leo. Mchapakazi mwenzenu nafunga uchapakazi kwa siku ya leo, naandaa uchapakazi mwingine wa wiki ijayo. Hivyo ndivyo vijana wa Jagina waga tunapeanaga salamu zetu ama slogan zetu, na mazungumzo yetu yanakuwa ya kuchapakazi chapakazi tu, kuunga mkono sera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee hapa, kazi inaendelea. Wiki ijayo tunakutana tena kwenye Jagina. Mimi naitwa Twalib Nasoro Jagi Boy, kwa niaba ya wote waliosababisha Jagina siku ya leo, uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.